Leo Agosti 23, 2018 nakusogezea stori kutoka nchini Uganda ambapo mahakama ya kijeshi nchini humo imemuondolea mashtaka msanii na mbunge Robert Kyagulanyi maarufu kwa jina la Bobi Wine aliyekuwa ameshikiliwa kwa kipindi cha wiki moja. Mbunge Bobi Wine alikuwa amefunguliwa mashtaka na serikali ya Uganda ya kumiliki na kupatikana na bunduki kinyume na sheria za nchi hiyo, ambapo mbunge huyo mwenye wafuasi wengi alikuwa tayari ameshawaajiri mawakili kutoka Marekani kwa ajili ya kumwakilisha kwenye kesi yake hiyo. Hata hivyo, baada ya mahakama ya kijeshi kumwachia huru, Bobi Wine alikamatwa tena na kufunguliwa mashtaka ya uhaini katika mahakama ya kiraia, yani ya kawaida. Inaelezwa kuwa kumekuwa na shinikizo kubwa kimataifa la kutaka Bobi Wine aachiwe huru, ambapo nchini Kenya baadhi ya wananchi wameandamana wakishinikiza Bobi Wine aweze kuachiwa huru. Kwa story na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Subscribe, lakini pia hakikisha unagusa alama ya kengele ambayo itakwenda kuletea notification kila story mpya inapokuwa inatoka. Facebook na Instagram jina ni moja tu, Millard Ayo. Twitter tunatumia Millard Ayo underscore. Mimi ni Pasco Mwakioma.